Ilikuwa jioni ya saa 11, Lucy katoka kazini akiwa kaongozana na rafiki yake kipenzi Betha. Kabla hawajafika nyumbani, Betha akamwambia Lucy, "Unaonaje twende sokoni tukanunue vitu vya nyumbani?" Bila hiana, Lucy anamkubalia. Kufika sokoni, wananunua mahitaji yao. Kaka mmoja mtanashati anampa salamu Lucy. "Habari yako dada? Umependeza sana, wallahi Mungu fundi." Lucy akiwa bado amezubaa, Betha akamshtua. "We Lucy, mbona hujibu salamu?" Lucy akamjibu Betha, "Hujaona huyu kaka anavyoongea bila nukta?" "Ha ha ha, dada yangu nimekosea kukusifia?" Mkaka mtanashati akauliza. "Hapana, hujakosea, ila umenishangaza na salamu yako ndefu, ila nashukuru." Betha akamvuta Lucy pembeni. "Rafiki yangu, huyu kijana nimemwelewa, japokuwa anaongea sana, huenda akakuelewa wewe ni kijana mtanashati." Lucy akamjibu, "Hapana Betha, huwajui vijana wa mjini. Wengi ni waongo na vijana wa hivi ni wajanja wajanja, hawana la maana, hebu tuondoke." Yule kaka akawafuata. "Samahani dada, mi naitwa Jerry Michael, naomba kujua jina lako kama hutojali." Kwa upole akajibu, "Naitwa Lucy. Ila kaka, siku nyingine ukikutana na mtu kwa mara ya kwanza usiongee kama redio." Kwa pamoja wakacheka wakaagana. Baada ya kuagana, Jerry akawa mwenye furaha. Ghafla akampigia simu rafiki yake Morgan. "Halo kaka, upo wapi? Naomba tuonane kaka, sasa hivi." Morgan akamuuliza, "Kuna nini kaka, mbona unaonesha una habari njema sana, umeokota dhahabu nini?" Jerry akamjibu, "Hapana kaka, nimeonana na watoto wawili warembo sana." Morgan akasema, "Kaka, angalia sana, dunia ya leo warembo wengi wameoza, jiangalie, acha tamaa kaka." Jerry akajibu, "Hapana kaka, hawa warembo wawili ni mmoja tu, moyo wangu umelipuka, nimempenda, nikipata nafasi naoa kabisa." Morgan akacheka sana. "Haya kaka, sasa ulitaka mimi nikusaidie nini?" Jerry akamwambia, "Hayo ndio maneno kaka, wewe mwenyeji hapa Mbeya, mi ni mgeni, nisaidie tumpate huyu mtoto." Morgan akajibu, "Unajua anaishi wapi? Umechukua mawasiliano yake?" "Hapana kaka, ila naamini tunaweza kupata, ila jioni njoo kwangu na kuomba." Morgan akajibu, "Sawa kaka, nitajitahidi." Jerry akamjibu poa poa. Baada ya Jerry kumpigia simu Morgan na kumaliza maongezi yao, mara kaka aliyekuwa anauza matunda akamshtua. "Kaka, umesahau hata kuendelea kununua matunda. Lucy kakuchanganya sana kaka." Jerry akajibu, "Ha, unamfahamu mtoto huyu kaka?" Muuza matunda akasema, "Ndiyo, namfahamu sana. Lucy anafanya kazi shirika moja lipo Sido linaitwa GBV. Ni msichana mwenye misimamo yake, watu wengi wakimtaka huwa wanaambulia patupu. Alikuwa na jamaa yake kule Uyole, sema mshikaji alizingua. Hicho ndio kilichomfanya Lucy awachukie wanaume." Jerry akasema, "Wewe umejuaje yote haya? Kwani una ukaribu naye wowote?" Muuza matunda akamjibu, "Ndiyo, yule ni mteja wangu sana, licha ya kuwa mteja wangu sana. Nimesoma naye shule ya msingi, kwa hiyo namfahamu sana. Mimi na yeye tumekuwa tofauti, kwani sikuwa na uwezo wa kuendelea na masomo kutokana na hali ya uchumi nyumbani kuwa mbaya." Jerry akamjibu, "Da, wanaume wabaya sisi. Mshikaji alimuumizaje yule msichana mrembo vile? Nisaidie kaka, nipate namba zake tu inatosha." Muuza matunda akampa namba yake na akamwambia, "Ila usinitaje, utajua wewe utakavyojieleza ulikopata namba yake." Jerry akamjibu, "Usijali kaka, umenisaidia sana." Baada ya Betha na Lucy kufika nyumbani, Betha akamwambia, "Lucy wangu, jamani, ujue Mungu ni mwaminifu. Muda mrefu umekaa bila mahusiano. Ikitokea Jerry akakutongoza usikatae, maana huwezi jua, huenda akawa mumeo wa maisha, ila kama hutamtaka nitaomba uniachie mimi awe nami." Lucy akamjibu, "Usimwamini mwanaume kwa haraka dia." Mara simu ya Lucy ikaita. "Halo, unaongea na Lucy, samahani, nani mwenzangu?" "Oh, habari za usiku huu mrembo, unayeutesa moyo wangu. Unaongea na Jerry."
He, Jerry, umepata wapi namba zangu? Nani kakupa namba zangu kabla sijakukatia simu?
Oh Lucy jamani, naomba nisamehe, jua nimekupenda kutoka moyoni na ninaomba tuwe marafiki.
Hapana Jerry, sitaki hadi uniambie nani kakupa namba zangu please. La sivyo nitakukatia simu yako.
Mrembo Lucy, uliyeumbwa ukaumbika. Jamani, usinikatili, mimi ni mtoto wa kiume, nimekupenda. Kwa hiyo kupata namba yako wala sio kazi, na isitoshe nimeshajua unapofanya kazi na hata nyumbani kwako unapoishi. Yote hii ni sababu nimependa.
Lucy akasonya msonyo mrefu, akakata simu na akaendelea kujifyonza. Mara Betha akaingia. We Lucy, una nini? Nani kakuuzi rafiki yangu? Mbona umebadilika ghafla, kulikoni? Si uwe mjinga Jerry, sijui wapi kapata namba zangu. Unajua wanaume waongo sana, yani waongo mno. Eti kaniona leo tu anajidai ananipenda sana kiasi cha kuchanganyikiwa, halafu sijui nani kampa namba zangu, na laiti nikimjua atanikoma. Betha akamjibu, msamee, mpe nafasi ya kumchunguza. Mtu mkweli anajulikana na muongo anajulikana. Utamjua tu, ila usiwe mkali kwake. Just be humble my dear. Hebu usimkatie simu akipiga, msikilize. Jerry baada ya kumsumbua Lucy kwa muda wa wiki 2 bila mafanikio kwa simu, akaamua kumfuata kazini kwake. Alipofika nje ya geti la GBV ofisini kwa kina Lucy, mlinzi akamuuliza, habari yako kijana, nikusaidie nini? Salama. Shikamoo mzee wangu, pole na kazi. Asante kijana, unamhitaji nani? Ninaomba kumuona ndugu yangu anaitwa Lucy, nisaidie mzee. Oh, Lucy Bernard kaingia hapa muda si mrefu, ngoja hapa nikamuite. Asante mzee. Mara Lucy akaitwa akafika hadi alipokaa Jerry kwa mshangao. He, we Jerry, umefikaje hapa? Nani kakuleta na umefuata nini? Naomba Lucy nipe nafasi tuongee. Lucy kwa uso wa aibu kidogo, na kuomba tuongee jioni, haya mazingira ya kazi sio rafiki kwa kuongea mambo yako. Promise me please. Lucy akamjibu, usijali, niamini, nitakupigia mwenyewe simu mara tu baada ya kutoka kazini. Sawa, nitakusubiri. Baada ya masaa 3 Lucy kamaliza kazi na Betha wanatoka getini. Mara Lucy anamwambia Betha, hivi unajua kuwa Jerry alikuja hapa ofisini mchana wa leo? He, saa ngapi na ikawaje? Kaja mida ya saa 7 mchana, ananiomba nimsikilize kuondoa migongano hapa kazini. Nikamuondoa kwa kumpa ahadi ya kumpigia jioni hii tuonane, ila sitampigia. Lucy wangu, please nakuomba mpigie, mpe nafasi, huwezi jua labda huyu ni mumeo. Angekuwa wa kupita angechoka kukusumbua. Mpigie sasa hivi, kwani kuonana naye sio kulala naye. We mpigie, tumpitie saizi alipo. Betha, umempenda sana yule kaka. Haya, kwa ajili yako rafiki yangu nampigia tukamsikilize. Lucy akachukua simu yake na kubonyeza namba za Jerry. Baada ya simu kuita kwa muda, Jerry akapokea.
Halo, mtoto mrembo kuliko warembo wote, umetoka kazini?
Ndiyo Jerry, upo wapi ili nikuone kabla ya kwenda nyumbani? Maana nikifika nyumbani sitatoka, nina kazi nyingi.
Usijali mrembo, njoo hapa Bena Wine and Spirit. Pametulia, tunaweza tukaongea. Na je, unapafahamu?
Ndiyo napafahamu. Huyo dada nimemzoea, huwa anatuletea maji ofisini na kama kuna shughuli huwa anatuletea vinywaji. Usijali, nitafika muda mfupi tu. Baada ya muda mfupi, Lucy na Betha wakafika. Kwa mbali Jerry akawaona, akawafuata na kuelekeza sehemu alikokuwa amekaa. Oh, Lucy na Betha, mtakunywa nini leo? Kuna juisi, soda, wine, cocktail zenye flavor tofauti. Dada, tupe juisi. Tumechoka wenyewe, tupe box moja na glasi 2, tutatumia wote hiyo moja. Betha, naomba tupishe kidogo niongee na huyu mrembo. Hapana shaka shemeji yangu. We Betha, alokuambia ushemeji yako nani? Wote watatu wakacheka. Betha akaondoka na kuhamia meza nyingine. Lucy, naomba nielewe, sina nia mbaya ya kukuchezea, ila naomba nipe nafasi katika moyo wako. Amini utafurahia kuwa na mimi na wala hutojutia.
Jerry, nawaogopa wanaume, ni waongo sana nyie. Mimi nachoangalia maisha yangu, sihitaji mahusiano kwa sasa. Labda uwe kakaangu wa hiari au marafiki wa kawaida, mimi kuwa mpenzi wako hapana kwa kweli. Jamani Lucy, kwa nini umetuweka wanaume wote katika kundi moja? Amini mimi ni watofauti kabisa na wengine, nakupenda. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu kama masaa mawili, Lucy akamwaga Jerry na kumuita Betha ili waondoke. Mara Jerry akamuita Betha na kumwambia, naomba niombee msamaha kwa Lucy, naona kama nimemkera, naahidi kutomsumbua tena, naombeni niwatakie jioni njema. Akatoa pesa kwenye wallet kitita cha kama 100,000 hivi. Betha akamuuliza, za nini zote hizi Jerry jamani? Mtatumia kwa usafiri na kula jioni, maana nimewachelewesha, mtapika saa ngapi? Kwaherini. Jerry akarudi mezani, kaita mhudumu na akaagiza aletewe dry red wine. Mara meneja wa Bena Wine Spirits akaja mezani kwa Jerry. Vipi Jerry, mbona wale warembo wameondoka, halafu hauna raha, nini tatizo? Acha tu dada yangu, Lucy ananichanganya, nimemfuatilia kwa muda sana, bado hanielewi, yani sijui nina kasoro gani. Kwa nini hataki hata kunipa nafasi aonje matunda yangu? Meneja akamjibu, hilo ndio linakunyima raha. Yule Lucy ni msichana mwenye msimamo sana, hata akija hapa watu wengi humtolea macho, lakini nasikia alishaumizwa, ndio maana hataki tena mwanaume yeyote. Aha, na sisi wanaume jamani, ila kuna wakati tunakosea sana. Unamuumizaje msichana mrembo kama Lucy? Da, anyway, namuacha kwanza, ila sitochoka kumsumbua. Kila laheri, ukimpata mtunze kama mboni ya jicho lako, usimtende kama aliyepita, maana nyie mkipata mnachotaka huwa mnasahau ahadi zenu. Mara ujumbe ukaingia kwenye simu ya Jerry.
Shemeji yangu, najua Lucy kakuvunja moyo, kanisimulia kila kitu, ila jipe moyo, utampata tu. Siwezi ruhusu umkose Lucy na mimi nimpoteze shemeji wa nguvu kama wewe.
Jerry akaduaa. Baada ya dakika chache akaaga pale, akaanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Akiwa njiani akaamua kumjibu Betha, na iwe hivyo shemeji yangu, na kuamini, naomba fanya kila uwezalo, kuna zawadi yako nzuri nitakuandalia. Betha akamjibu,
Aha, shem, zawadi yangu kwangu ni kutomuumiza rafiki yangu endapo akiwa na wewe, ila saa hizi muache kwanza, usimsumbue, niachie mimi. Lucy akiendelea kuzingua nitambadilisha mawazo.
Mara Jerry akafika nyumbani kwake, kakutana na Morgan anamsubiri, wakasalimiana. Lakini Jerry anaonekana mwenye mawazo mengi sana, hana furaha. Vipi kaka, siku hizi umekuwa uonekane kwenye vijiwe vyetu, una tatizo gani? Jerry akamjibu, nipo sawa kaka, ila kuna vitu vyangu havijakaa sawa. Salama utokako? Salama kaka, vitu gani havijakaa sawa? Au mtoto Lucy bado anakuzingua? Kaka aisee, huyo Lucy mgumu kama jiwe. Du, sijawahi pata shida kwenye kutongoza kama ilivyo kwa Lucy, sijui kanionaje. Huyo ndo mwanamke anaogopa kuchezewa, huyo kazana, usife moyo kaka. Maana tangu yule Mariamu akuzingue hadi leo yapata mwaka sijaona ukizungumzia habari za mapenzi. Inaonyesha Lucy kaukamata moyo wako. Pole kaka. Usicheke kaka, ndo hivyo sasa. Najua kuwa mapenzi ya kweli yanaweza yakakufanya uwe mwehu, maana hata siwezi kula nikimkumbuka Lucy. Tuingie ndani kaka, maana wote tumekamatwa na Lucy sasa. Karibu kaka. Nishakaribia, ila sasa huna hata mtu wa jirani anayemjua Lucy ili atupe historia yake. Huenda aliumizwa sana, kama sio huenda ana mtu wake ndio maana kawa mgumu, maana wasichana rika lake wanatafuta sana kuwa na mahusiano. Inakuwaje yeye akawa mgumu hivi? Jerry akamjibu, yupo anaitwa Betha. Huyo Betha kila akiniona ananiita shemeji, na anaonekana kanielewa balaa, maana kisha nitamkia kuwa lazima ahakikishe rafiki yake hanipotezi kijana mtanashati kama mimi. Na kuhusu mahusiano, hana mahusiano, ila alishatendwa huko nyuma, ndio maana kawa mgumu. Sasa usifanye makosa, mtumie vizuri Betha, utakuja kunishukuru. Kesho tumwalike Betha chakula cha jioni, aje na bila Lucy. Jerry akamjibu, Lucy akijua atanielewaje? Si atajua kuwa nawataka wote.
Wajui wanawake, ukiwa karibu sana na Betha kama akakuelewa, Lucy ataanza kuona wivu. Akifikia hatua hiyo, na wewe atachukua hiyo kama nafasi ya kuonyesha hisia zako kwake. Kivipi kaka, mbona unanivuruga? Lucy anionee wivu mimi? We subiri, mpigie Betha simu saizi, mwambie kesho jioni unamwalika chakula cha jioni. Usifanye makosa. Jerry akachukua simu akabonyeza namba za Betha akampigia. Betha akapokea.
Halo shemeji yangu.
Habari za muda mtoto mzuri Betha.
Salama shem, niambie.
Jerry akamjibu, kesho naomba ujiandae peke yako twende mahala tukapate chakula cha jioni, sehemu yeyote utakayopenda.
Nitakuja peke yangu bila Lucy? Inawezekanaje Jerry?
We achana naye huyo, hawezi kukubali hata hivyo, na mazungumzo na wewe na kuomba usinikatalie.
Sawa, nitajitahidi, lakini kuna usalama? Napata wasiwasi Jerry.
Salama Lucy, usijali, utafurahi.
Sawa, nikitoka kazini nitakupigia kukuuliza mahali nitakapokukuta.
Jerry akamjibu, usijali, we ukiwa tayari nipigie simu, nitatuma taksi ije ikufuate.
Sawa.
Huku anajiuliza kimoyomoyo, huyu Jerry ananitaka mimi nini? E Mungu, epusha hili, bora iwe kuna ishu nyingine asinitongoze. Kwa sasa mapema mno, Lucy hatanielewa. Bwana potelea pote, ila akinitongoza sichomoi, anaonekana ana pesa. Kwa heri Shem. Asante, usiku mwema. Lucy muda wote kumbe alikuwa akimsikiliza Betha mlangoni. Betha akamaliza kuongea na simu, Lucy kaingia. Nilikuwa naongea na Jerry, kasema kesho nitoke naye usiku kwa ajili ya chakula cha jioni. Lucy akamjibu, sawa, kila laheri, ulivyo macho juu juu atakutongoza yule. Kwani kuna ubaya, wewe si umtaki Jerry? Ha? Simtaki ndio, lakini kaanza kunitaka mimi mara ghafla akutake wewe, nawe utajua ana mapenzi kwako, atakuwa muongo, anataka kukuchezea. Betha akamjibu huku anacheka, kunichezea inahusu, mi nataka hela tu, ila shemeji yangu handsome ka akinitongoza utanisamee, nitamkubali. Lucy akamwambia, utaacha lini mambo hayo shoga yangu? Utapata maradhi, sio kila mwanaume ni mwanaume, maana wewe haudumu na mahusiano. Niache bwana nakutania, mi siwezi kuwa na Jerry, yule ni saizi yako, mimi hakuniona mwanzo ndio anione kesho. Lucy akamjibu, ndio nshasema kuwa makini, huku akiongea kwa hasira kidogo. Umempenda huna lolote, hebu tule tulale huko. Mara Lucy akawa kama mwenye mawazo, anajiongelesha kimoyomoyo. Wanaume malaya jamani, usikute Jerry kwa kuwa nimemkataa ataenda kumtongoza rafiki yangu. Subiri nione watakavyoishia. Mara baada ya Betha kutoka kazini akampigia simu Jerry.
Halo, habari za siku nzima mrembo, umeshajiandaa?
Ndiyo najiandaa, hiyo taksi ianze tu kuja, hadi ikifika nitakuwa tayari.
Sawa mrembo, atakuleta Desderia Hoteli, kuna vyakula vizuri sana.
Sawa Shem. Lucy alikuwa amekaa pembeni anamwangalia Betha akijiandaa. Mara akamwambia, naona una upara shoga, safari imeiva. Kuwa makini rafiki yangu, in case of anything let me know. Betha akamjibu, usiwe na shaka, mi ni mtu mzima, nitaenda salama na kurudi salama, kuwa na amani. Sawa, nasikia gari lipo nje hapo linaunguruma, fanya uende. Betha akatoka. Mungu wangu Lucy, mimi nitauweka wapi uso wangu? Jerry akimtongoza Betha, maana namjua Betha hawezi kukataa, itakuwa aibu kwangu. Mara akajishtukia, ila mi nami kwa nini na mashaka na Betha? Kwani Jerry ni nani? Si nimemkataa mwenyewe au ndio nishaanza kumpenda? Ee Mungu niepushie, nitaishije na rafiki yangu mimi? Baada ya Betha kufika Desderia hoteli, Jerry akampokea kwa maneno mazuri. Oh, umependeza sana Betha, habari yako? Oh, asante shemeji yangu, mi mzima. Sawa, hajambo Lucy? Hajambo, japo kaonyesha wasiwasi mimi kumwaga kuwa nakuja kukuona wewe saa hizi. Vizuri, twende ndani. Mara anamtambulisha kwa Morgan. Kaka, huyu ndio mrembo wetu tulikuwa tunamsubiri, anaitwa Betha. Ujambo Betha, we ni mrembo? Betha akaitikia kwa aibu, asante sana kaka. Wote wakakaa, mhudumu akaja, kila mtu kaagiza anachotaka kula na kinywaji. Mazungumzo yakaendelea. Morgan akamuuliza Betha, Hauna hata rafiki jamani, mbona umekuja peke yako? Ninaye na ninampenda sana, yeye hapendi mambo ya kutoka usiku. Jerry anamfahamu, ndio maana akanialika mimi mwenyewe. Morgan akamjibu, oh, kama ni hivyo sawa, wapo wasichana wa aina hiyo. Jerry akasema, huyo dada ni mgumu kaka, ila ni mrembo sana, nashangaa msimamo wake, maana warembo wengi huwa hawana misimamo kama Lucy jamani. Kwa pamoja wote wakacheka. Huyo mwanamke nampenda sana kaka, kama nikimpata mwezi mmoja natangaza ndoa. Naoa kaka, naweka ndani, sitaki maisha ya ubachela mimi saizi, sitaki. Morgan akasema, warembo wapo wengi, mbona achana naye kama anakusumbua. Jerry akamjibu, siwezi acha hadi nione mwisho wake. Eti Betha unasemaje? Kwa upole Betha akajibu, ni kweli Shem, Lucy sio msichana mbaya kitabia. Ana misimamo sana, ila amekuwa muoga sana kuingia kwenye mahusiano. Kuna kaka alimuumiza sana, ndio maana hataki tena mahusiano. Morgan akasema, kwa hiyo kama kaumizwa hatapenda tena, hajui mchagua nazi sana huangukia koroma. Shauri yake, akimpoteza Jerry kapoteza almasi. Jerry hajakuwa kwenye mahusiano zaidi ya mwaka sasa, ila nimeshangaa kapata wapi mrembo wa kumwendesha hivyo. Nimekamatika kaka, acha tu. Sasa Betha, nimekuita hapa uniambie vitu gani Lucy anapendelea na vipi kuhusu familia yake. Betha akamjibu, Lucy ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto watano, ana wadogo zake wa kike watatu, wa kiume mmoja. Mungu kamjalia wazazi wenye hekima na busara. Babake ni afisa mipango wilaya ya Njombe. Mama yake ni mfanyabiashara. Familia yao ina furaha na haina njaa, ila hapendi kujiingiza tena kwenye mahusiano. Anaogopa kuwa na mwanaume asiyekuwa sahihi, hapendi kuonyesha njia mbovu kwa wadogo zake. Nimeelewa sana. Kwa nini yupo hivi? Na kuahidi kutomharibia maisha yake. Naamini utanipenda zaidi. Muda umeenda sasa kaka, unaonaje tumpeleke Betha kisha turudi nyumbani? Morgan akajibu, sawa kaka, ila Betha, nimependa unaonekana unajiamini sana. Wakati mwingine nitakualika chakula cha jioni tupate kuongea mawili. Morgan, bwana, tuombe uzima. Haya, tuondoke sasa. Jerry akalipa bili za chakula na vinywaji kisha wakaondoka. Baada ya kumfikisha Betha nyumbani na wakiwa nje, Betha akawaaga. Asanteni Shem. Asanteni sana Shem na Morgana. Nimeenjoy kuwa nanyi, mtembee salama, kuweni makini usiku huu. Asante Betha, shika hii kwa ajili ya supu kesho. Akampa shilingi 50,000. Betha akajibu, you are too much Jerry jamani. Usijali, umenithamini sana kupoteza muda wako kwa ajili yangu. Usiku mwema, msalimie malkia wangu. Sawa, zimefika. Bye. Betha akamgongea Lucy mlango na akafunguliwa. Lucy akamwambia, naona umerudishwa na pochi imejaa, hongera zako. Betha akamjibu, kwani wivu umeanza we naye? Umeonaje kuwa pochi yangu imejaa? Nimeona unavyopewa na Jerry wako, niliposikia gari nilisogea dirishani. Ina maana umetusikia tulichokuwa tunakiongea? Hapana dia, sijawasikia. Mbona kama hujapenda mimi nisikie mlichokuwa mnaongea? Ah, sio muhimu sana, unasalimiwa na Jerry, sijui umempa nini mkaka yule. Kakupenda sana, endelea kuleta pozi, utaona mwana sio wako. Anipende mimi halafu Dina atoke na wewe, acha kunisanifu rafiki yangu. Jerry kakupenda wewe, kwangu alinitamani tu. Wanaume kwani mimi siwajui? Na bora nilimkataa, ningemkubali lazima angekuja kukutongoza na wewe pia, na ningeumia. Sitaki mwanaume mimi. Ona ulivyo na wivu wa kijinga na kutojiamini. Niache mimi nilale zangu, tutaongea kesho, nimechoka. Mara Jerry anapiga simu.
Vipi Betha, huyo mrembo anasemaje?
Hana usemi, yupo tu.
Sawa, ulale salama, usisahau kazi yangu nilokutuma. Ulale salama.
Asante na kwako pia, usiku mwema. Lucy akamwambia Betha kwa kuanza kuguna. Usiku mwema Betha, nalala. Betha akacheka. Utakufa na wivu, miguno ya nini bwana, humtaki usiku mwema. Lucy hakumjibu Betha, ila kimoyomoyo akajiambia, huyu Betha ni rafiki gani? Mbona kama leo ana majibu ambayo siyaelewi, au ndio kachanganyikiwa na Jerry?
Haikuwa bahati yangu. Namwomba Mungu nisiharibu urafiki wangu na Betha kisa Jerry. Roho ya hasira juu ya Betha ishindwe katika jina la Yesu. Usiku uliyoyoma na hatimaye kukakucha, wakajiandaa kwenda kazini. Walipofika kazini, Betha alionekana mtu asiyekuwa na raha. Lucy akagundua, akamfuata na kumuuliza, Betha, kwani unaumwa rafiki yangu? Mbona leo hauna raha jamani? Siumwi, ila niko out of mood, sijui kwa nini. Au unamuwaza Jerry? Betha kwa ukali kidogo, hebu jiheshimu. Who is Jerry? Kama unamtaka si umpigie kila muda Jerry Jerry, achana na mimi. Lucy akamjibu, he rafiki yangu, mbona umekasirika kusikia Jerry? Ni wewe ndio ulikuwa unamsifia, kakufanya nini jana? Niache kafanye kazi zako, mambo yangu hayakuhusu. Lucy akainuka kwa huzuni. E Mungu, huyu Jerry asinigombanishe na Betha wangu, nampenda sana, ni marafiki wa muda mrefu. Kwa nini anibadilikie baada ya kukutana na Jerry? Mungu wangu, sijui Jerry kamfanya nini, au jana alimforce kufanya kitu kibaya? Ndio maana nawachukia wanaume aisee. Huyu Jerry asipite mbele yangu, atajuta. Mara simu ya Lucy inaita kwa namba ngeni. Lucy akapokea. Halo, unaongea na Lucy, nani mwenzangu?
Oh, malkia wangu, mwanamke wa maisha yangu, malkia wa moyo wangu, unaongea na Jerry hapa.
Hivi wewe kaka, nikuambie vipi unielewe kwamba sikutaki, achana na mimi. Ona umeniletea matatizo na rafiki yangu jana Betha, tangu arudi kabadilika, ananijibu ovyo ovyo, hataki kuongea na mimi, hana raha. Umemfanya nini rafiki yangu?
Makubwa haya, mbona mageni? Jana mimi sijamfanya chochote zaidi, nilikuwa namchota akili anieleze kuhusu maisha yako na alikuwa kawaida. Nini kimetokea tena? Ngoja nimpigie.
He, una uhakika na unayoyasema? Jerry akamjibu,
100% siwezi kudanganya, nikudanganye ili iweje? Niache nimpigie, nitarudi kwako.
Acha, nimeelewa, usimpigie saizi, mwache, kanambia yupo off mood, anaweza kuto kukupa ushirikiano wowote.
We niachie mimi.
Nimekuambia muache, unielewi? Unataka kunigombanisha na rafiki yangu, si ndio? Sasa mpango wako umefeli, niache. Akakata simu. Anawaza hivi, ina maana Betha inawezekana anampenda Jerry, kwa nini abadilike ghafla? Anyway, nitajua tu, ngoja niwe mpole. Kama kaanza kukasirika na mimi nitamkubalia Jerry, nimkomeshe, hawezi kunikasirikia bila sababu. Akasonya msonyo mrefu. Mara Betha anakuja. Lucy, naomba nisamehe, nimekuwa rude kwako bila sababu, sijui nini kimetokea. Usijali, inatokea kuwa siku, siku moja mtu hutamani kuongea na mtu yoyote. This is not normal, nahisi nina tatizo. Lucy akamjibu, take a breath, tutaongea nyumbani, acha tufanye kazi. Kumbe Jerry kampigia Betha na kumuuliza, umeishia wapi shemeji yangu? Naomba unipe majibu, kama hataki nitaacha kumfuatilia leo. Ndio maana Betha kajipeleka kwa Lucy ili amchote apate jibu la uhakika tena. Lucy akiwa mwenye mawazo akatoka nje, maana muda wa chai umefika. Kakaa nyuma ya ofisi peke yake anajiwazia, hivi mapenzi yanaweza kunifanya niwe rude na mtu ninayempenda? Hapana, nakataa, lakini Betha kanikosea, kwa nini anikasirikie? Kisa mwanaume ambaye sijamkubali? Najua hiyo ndio sababu, lakini mimi pia nahisi kumpenda Jerry. Mungu epusha mpasuko mbele yetu mimi na Betha. Ila je, nitawezaje kumwambia Jerry na kupenda ilhali nimemkataa mara kibao? Ila kama Mungu kapanga Jerry anioe, atakuwa mume wangu, kama sio leo basi kesho. Mara simu ikaita.
Halo Lucy, nimeongea na Betha, kanambia hata yeye hajielewi kwa nini kawa na hasira ghafla juu yako, ila atakuomba msamaha. Sipendi mgombane kisa mimi. Mimi jana nimemwambia Betha akuambie nakupenda sana na nataka kukuoa immediately. Ukinikubalia niwe wako, amini nitaenda nyumbani kwa wazazi wako.
Jerry, wewe mbona una haraka hivyo? Unajua wazazi wangu wapo wapi na wana sheria gani?
Oh Lucy, fisi anafuata mfupa, hata kama kauona shimoni atajitahidi aupate tu.
Una maneno wewe kaka jamani. Haya bwana, kila laheri.
Kila laheri means umeniruhusu niende kwa wazazi wako.
Wewe wasema.
Lucy jamani, kwa nini unanitesa? Naomba nikuone jioni.
Sawa, ila nitakupigia mimi kama nitakuwa na nafasi jioni, kwani nina ratiba zangu chungu nzima. Utanivumilia?
Oh, kunikubalia tu mimi kukuona nimefarijika. Uwe na siku njema.
Asante na kwako pia. Akakata simu, mara meseji kutoka kwa Betha ikaingia. Unaongea na nani muda wote na kupigia na upo bize na ofisini haupo wala mgawani haupo? Oh, umenikosesha raha rafiki yangu, nimezungumza huku nyuma maana kipenzi changu leo hutaki kunywa chai na mimi wala kuongea na mimi. Nisamee, njoo unywe chai, muda unaisha. Asante, sitakunywa leo, nitakula chakula cha mchana. Sawa, ila uje sasa. Lucy akamjibu na kuja. Jerry akiwa mwenye uso wa furaha akampigia Morgan simu, akamwambia kaka, jioni nitaonana na Lucy, kanikubalia tuongee. Morgan akamwambia,
Si nilikwambia watoto wa kike wanapozi sana, akigundua umekuwa mwema kwa rafiki yake lazima ajijengee imani kuwa kampata mtu sahihi. Haya kaka, usifanye makosa, punguza kuongea sana, kuna tafsiri nyingi sana, kuwa makini. Nina kazi hapa, nitakucheki jioni.
Sawa kaka, akaitikia Jerry. Mara meseji ikaingia kutoka kwa Betha.
Shem, naomba nisamehe, niligafirika tu ndio maana nimekuwa mkali mkali tu leo.
Jerry akamjibu, usijali, kikubwa nimpate Lucy, mengine hayana nafasi, kuwa na amani. Asijue kuwa anamuumiza Betha.
Sidhani kama atakubali, mgumu sana.
Jerry akamjibu, apangalo Mungu binadamu hawezi pangua, tusubiri, ila ikishindikana sitapenda tena.
Betha akamjibu, he, shemeji huyo Lucy kakufanya nini?
Jerry akamjibu, niache, nina kazi Betha, baadaye nitakucheki. Baada ya kutoka kazini, wapo nyumbani sasa wamepumzika. Betha akamwambia Lucy, shoga, mbona upo bizi sana? Una safari ya wapi leo? Nataka niende mjini mara moja, kuna mzigo mama kaniagizia. Tangu lini mjini unaenda peke yako bila kunishirikisha? Lucy akamjibu, naogopa kukutibua vile leo haupo vizuri, niache nitaenda mwenyewe tu. Haya, asiwe Jerry kakurubuni, umekubali kuonana naye, kuwa makini sana rafiki yangu. Hapana, sitaonana naye, kwa nini nikufiche? Haya dada, kila laheri, wacha nipange pange vitu vyangu vizuri. Sawa, ukiweza naomba nisaidie kukunja na nguo zangu. Mara Lucy kamaliza kujiandaa, akamwaga Betha na kuondoka zake. Akiwa mjini, Lucy akampigia Jerry simu. Simu ikaita kwa muda mrefu. Akaanza kupata wasiwasi na kujisemea, mbona hapokei simu jamani? Au ndio kaamua kunipotezea? Ngoja nijaribu tena. Mara simu ikapokelewa.
Hello mrembo wangu.
Ulikuwa upokei simu, kulikoni?
Samahani, nilikuwa naendesha gari.
Oh, sawa. Kumbe upo makini sana eh. Ehe, upo wapi Jerry? Mi nipo zangu hapa kituo cha daladala Soweto.
Nisubiri dakika chache nitakuwa hapo.
Sawa. Mara Jerry akafika. Lucy naye kamuona akaingia kwenye gari. Unapenda twende sehemu gani tulivu? Lucy akamjibu, popote pale utakapopapenda, japokuwa Desderia ya hoteli nasikia pana chakula kizuri. Ni kweli wapo vizuri sana. Wakiwa wanaelekea Desderia ya hoteli, huku nyumbani Betha akakosa raha, anajiuliza, hivi mimi nina kasoro gani? Kwa nini Jerry hanioni wala hajahisi chochote juu yangu? Ila labda sio riziki yangu. Hata kama sio riziki, Lucy si alisema hamtaki, kaona mimi nimepewa pesa kidogo naye kapagawa. Wanawake sisi ndio nini kunizibia riziki? Najua hawatofika mbali, nafasi yangu itarudi, labda sio mimi Betha.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.